Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea this time around. Na bwana, issue ambayo imehappen bwana ni mchongo mzito. Hii ni kuhusiana na kifo cha LEMUTUZ, moja kati ya watu ambao wamekuwepo katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu na amekuwa na umaarufu mkubwa sana. Ni moja kati ya macelebrity, amefariki siku ya jana, na sababu ambayo imesababisha kifo chake ilikuwa ni matatizo ya kiafya ambayo yalikuwa yakimwandama kwa muda mrefu kuhusiana na issue ya matatizo, alikuwa na matatizo ya moyo. Umeona bwana. So LEMUTUZ alifariki siku ya jana na leo mwili wake umeagwa pale Karimjee jijini Dar es Salaam, na kumekuwepo na watu wengi sana kiukweli wamejitokeza. Nikisema watu wengi ni watu wengi to the maximum, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba LEMUTUZ bwana alikuwa ni mtu wa watu, hivyo basi watu ni wengi sana wamejitokeza katika kuuaga mwili wake. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba LEMUTUZ baada ya kifo chake bwana, kuna watu tofauti tofauti wamefanya interview kuzungumzia kifo cha LEMUTUZ, alivyokuwa anaishi na watu na vitu vingine kama hivyo. Sasa moja kati ya watu ambao wamezungumza kuhusiana na LEMUTUZ ni Feza. Feza huyu bidada hapa, kuna bidada anaitwa Faiza. Nadhani utakuwa unamfahamu, ni bidada anaitwa Faiza Ali ambaye ni moja kati ya watu pia maarufu sana huko mitandaoni, na hivi karibuni tunakumbuka kwamba Faiza Ali alikuwa na ugomvi kidogo na Mange Kimambi. Yaani katika watu ambao walikuwa wanaandamwa na Mange Kimambi, basi Faiza naye pia alikuwa ni mmoja wapo. Yaani Faiza na LEMUTUZ mwenyewe pia wote walikuwa wanaandamwa sana na Mange Kimambi kwa muda mrefu. Sasa baada ya LEMUTUZ kufariki, Faiza Ali alikuwepo pale katika msiba katika siku, yani siku hii ya leo pale Karimjee wakati ulipofanyika hafla ya kuuaga mwili wa LEMUTUZ. Ni kwamba Faiza bwana amezungumza na vyombo vya habari na ameelezea kwamba kuhusiana na issue ya LEMUTUZ. Amesema kwamba yeye alikuwa hajui kama LEMUTUZ alikuwa anaumwa, na angekuwa anafahamu kama LEMUTUZ alikuwa anaumwa basi angeenda kumuona. Lakini pia vile vile Faiza ameongezea kwa kusema kwamba amefahamu kwamba amekuja kusikia hivi karibuni kwamba kifo chake kimesababishwa na matatizo ya moyo, na akaelezea kwamba kwa mtu mwenye ugonjwa wa aina hiyo ya moyo basi anatakiwa ili aweze kusurvive bila wasiwasi wowote, ni kwamba anatakiwa kwanza kabisa awe na peace and love, yani awe na ile amani pamoja na upendo, uzungukwe, yani azungukwe na hivyo vitu, yani amani na upendo katika maisha yake ili aweze kuishi vizuri. Umeona? Sasa hivyo vitu alikuwa anavikosa kwa namna moja au nyingine kutokana na issue ambazo zilikuwa zinaendelea huko katika social media, na alikuwa anakoseshwa amani kweli kweli na Mange Kimambi. Hivyo basi Faiza amepin moja kwa moja kifo cha LEMUTUZ kwamba kimesababishwa na Mange Kimambi. Umeona bwana? Faiza Ali amesema kwamba kifo cha LEMUTUZ kimesababishwa na Mange Kimambi. Sasa bwana, hapo ndipo mambo yalipokuja juu, ambapo hiyo interview ambayo ameifanya Faiza imesambaa kweli kweli huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana mdomo koma, huyu dada anatafuta nini tena kwa Mange? Ameuliza hivyo baada ya hiyo interview. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeposti kuhusiana na hiyo habari kwamba Faiza Ali amesema kwamba Mange ndo amesababisha kifo cha LEMUTUZ. Haya. Okay, page nyingine amesema kwamba nahisi Mange Kimambi amechangia kumuua LEMUTUZ. Hayo ni maneno ambayo amefunguka Faiza Ali huko katika mazishi ya LEMUTUZ. Ambapo hapa kwa hii page wakaendelea wakaandika hapa chini katika comment, katika caption wameandika kwamba Faiza amesema kwamba kwa upande wake anaona kwamba Mange Kimambi amechangia kifo cha LEMUTUZ. Umeona? Alafu hapa maoni yakawa ni mengi tu, watu wamekuja wamesema kwamba huyu dada naye anamtafuta Mange Kimambi, anaforce ugomvi kwa nguvu, Faiza anatafuta ugomvi kwa nguvu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana amesahau alivyokuwa okay. Okay, sasa Mange ndio mtoa roho huyu, amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana wewe dada, hebu tuliza kichaa, na sijui kwa nini ukiona watu wanakusema vibaya unawablock. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu naye pia akili zake hazijawahi kuongezeka kumbe. Umeona? So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni baada ya Faiza kuzungumza kwamba Mange Kimambi ndiye aliyesababisha kifo cha, amechangia kifo cha LEMUTUZ.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetrend kweli kweli hapa mitandaoni na comment za wadau ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hiyo issue ambayo Faiza sio Faiza Kesi, huyu ni Faiza Ali amezungumza kuhusiana na LEMUTUZ. Kuna mtu hapa anaitwa Dija Muhando underscore ameandika kwamba kwa hiyo kuna kitu kilimuua mara ya kwanza, ila hii mara ya mwisho iwe ni Mange. Atupishe, tumalizie msiba. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu dada anakufuru, Mange sio Mungu. Kwa mtu mwingine anasema bwana binadamu. Kuna mtu hapa anaitwa Mami Low 07 amesema kwamba binadamu anaendekeza sana vitu vya kuhisi. So kama huyu alikuwa zake ana matatizo anamsumbua siku nyingi, ndo hayo yaliyomuua. Mange Kimambi ameingiaje? Kuna mtu mwingine anasema bwana Mange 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 kumbe muuaji, ameandika hivyo. Wanaitwa Margaret Rusi ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana wewe utakuwa umevurugwa na utapeli wako, hebu kwenda huko, ameandika hivyo. So comment ni nyingi kiukweli kuhusiana na hii issue, na hii bwana, watu ambao wanafuatilia hizi issue humu mitandaoni ni kwamba huyu Faiza Ali kuna shutuma alikuwa anapewa na Mange. Unaona, Mange alikuwa anamshutumu huyu bidada kwamba kuna katika biashara zake kuna watu amewatapeli na nini na vitu vingi sana ameviposti Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona? Sasa hiki sio kitu kigeni kwa sababu Mange Kimambi huaga akiamuaga kumvalia mtu njuga bwana, huaga hakuachi salama, lazima akupelekee moto kweli kweli, na ndo hivyo alikuwa anamwandama bibie Faiza Ali. Sasa Faiza anafahamu balala Mange Kimambi akikuandama inakuwaje, na yeye pia anafahamu pia ni kwamba LEMUTUZ naye pia alikuwa ni moja kati ya wahanga wa Mange Kimambi. Umeona? Kwa hiyo yeye moja kwa moja alivyoona tu kwamba LEMUTUZ kumbe alikuwa na pressure maskini ya Mungu, basi akichanganya na matukio ambayo Mange Kimambi alikuwa anamtupia huko mitandaoni, kwa hiyo ndo maana akaconclude kwamba Mange Kimambi pia anaweza akawa amechangia kwa namna moja au nyingine. Sasa Mange amejibu hii na nitakuelezea jinsi gani Mange alivyomjibu Faiza kuhusiana na hizi shutuma ambazo amempa. Umeona? Lakini hapa kuna wadau wamekuja wameandika kwamba huyu asitumie madhaifu yake na Mange kuingiza kwenye msiba aisee. Apambane na hali yake, apambane na hali yake, asituchafulie hali ya hewa na upuzi, wasituchafulie hali ya hewa na upuzi wao kwenye msiba wa taifa, pumbavu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Faiza anatafuta ugomvi kwa nguvu kwa huyu Mange, shauri yake. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Vero ameandika kwamba ameshasahau alivyokuwa akimshughulikia kipindi kile, maana Mange hanaga dogo. Sasa ngoja aisikie hii ataona kitakachotokea. Kwa mtu hapa anaitwa Happy Hour Delicious anasema kwamba huyu naye pia hana pointi, anafikiri kwamba mke wa Mbilinyi naye pia hana moyo, mbona anamfanyiaga visa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mtakuja kufungwa kwa kuongea ujinga kisa sifa na comment za mitandaoni, shenzi zenu. Kwa mtu mwingine anasema huyu dada akili zake kidogo hazijakaa sawa, ngoja Mange amnyooshe. So hivyo ndo vitu ambavyo comment ndo hizo zilizojitokeza zaidi huko mitandaoni kuhusiana na hili swala ambalo bibie Faiza amezungumza. Sasa on the next video tutakuletea kuhusiana na kitu ambacho Mange amereplay au amemjibu huyu Faiza kwa hili swala alilolisema. So kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.